Haina shida.
Sasa mwandishi habari tunapiga picha kwenye tukio, tunapiga picha sisi ndio tufanye nini?
Hata leo itoke.
Hata sasa hivi tuondoke.
Sasa huyu bwana anataka kumuona nani yule
mgonjwa.
Anataka kumuona tu.
Anataka Hempe huyo vitu vyako.
kumuona tu. Huyu.
Hempe huyo.
Mama.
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 Jamani, kama kuna chakula. Chakula jamani kidogo. Chakula, chakula.
Ametoa cheti hai. Wenye chakula jamani, kama kuna kiepe hapo mchukulieni faster nini.
Mama, nataka uje muone mwanao. Jamani, keleleni basi.
Kwa mbele
Mama. Jamani, sikizeni basi kidogo.
Ustaarabu jamani, tulieni kidogo, mnataka kusikia maoni kidogo.
Mimi mwenyewe mwanenu. Safi tu.
Geuka huku. Huku kwenye mwanga.
Au binadamu tu, achana nao. Usilie, usilie, usilie. Usilie, usilie.
Jamani, kwa jamani dada vipi?
Hebu angalie vizuri, angalie vizuri.
Nishikie, nishikie, endelea kurekodi hapo. Endelea kurekodi hivyo hivyo. Shika hivyo.
Kumbatie mama hapo.
Niko usiuze sura.
Usilie, usilie. Usilie sawa. Usilie.
Watatundua wengi kama hivi mwenyewe tusipo na kinga na tubeba.
Kwanza.
Mgeuze huku na mwanao.
Geukia huku.
Yaani alikuwa ameshapumbazwa. Unajua maana kupumbazwa? Yaani asielewe yapi nyumbani wapi wapi. Basi jamani, tayari tumeshamaliza.
Yeye ndio huyu eh. Mkongo. Mgeuzie, mgeuzie.
Geuka huku, kesho utaogopa, uangalie.
Hao binadamu tu. Usiogope. Michezo haya.
Wasogea hapo. Wewe unashika simu, sogeeni huko.
Hujanielewa nilichokiongelea? Hujanielewa? Hujanielewa au
Wachawi Gold Star amefeli. Wachawi Gold Star amefeli.
Jembe ndio huyu hapa. Jembe ndio huyu hapa. Alifanya mambo ya ajabu.
Bure na kuku mbili.
Dadana, pole kwanza. Unaweza ukakumbuka chochote kilichotokea?
Mpaka nile njaa na
Naam?
Mpaka nile njaa na nyuma, sijala tangia jana usiku.
Pole. Labda ulikuwa wapi toka jana usiku?
Sielewi, nimejikuta tu makaburini.
Uelewi ulijikuta tu makaburini? Saa ngapi ulijikuta makaburini? Asubuhi. Unakumbuka jana mara ya mwisho uliondoka kutoka wapi? Ulitoka kwenye birthday. Ulikuwa wewe na nani?
Tulikuwa tumetoka kwenye birthday, tulikuwa mimi na rafiki yangu Salima, tumefika nyumbani.
Chakula umekula? Wameenda kumtafutia amesema. Ulikuwa wewe na Salima alafu?
Tulikuwa mimi na Salma tumefika nyumbani, Salma akaenda kulala, tukaagana, mimi nikaenda chooni. Nilipoenda chooni nikawa nasikia sauti.
Ulikuwa unasikia sauti?
Nilikuwa nasikia sauti kama mtu ananiita, nikajua Salma. Nilipotoka nilikuwa sijamuona mtu.
Sasa ulipotoka ulipokuwa unaitwa alafu hujamuona mtu ikawaje?
Nilipotoka sijamuona mtu, nilikuwa sijajielewa, najikuta nipo Kaburini watu wanaopita nawaona, kila mtu akipita ambaye namjua nikimuita anisikii wala anioni.
Ehe. Ehe.
Nilikuona na nikaa nakuita hujaitika.
Hadi mama yako ulimuona lakini ulikuwa unamuita asikii.
Kila mtu ambaye alikuwa anapita.
Nilipita na nani leo?
Kuwa na amani, usikunje
Unakumbuka nilipita na nani leo?
Ulipita
Nilipita hapo na
Ehe.
leo kuja huku.
Fanya hivi. Kuwa na amani.
Ana, Mwache tu aongee.
Mwache. Mwache aweze kaongea tena mengi. Mnamchosha jana.
Yaani mbona kaondoka pale na nguo zingine, leo mnamuona eti kagongwa na gari pale Tangibovu saa 11. Alikuwa anatoka wapi?
Tukio lilipotokea sisi tumepata taarifa kwenye saa 11:30 ya asubuhi. Kuna watu waliokuja, dada mmoja simuelewi na kaka mwingine namuelewa, ni hapa hapa Gold Star. Alisema kwamba akawa anapiga hodi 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 hodi. Tukatoka nje, jamani, karibuni, vipi? Wakasema kuna msichana bwana amegongwa na gari anaitwa Ana. Ana si anakaa hapa? Tukasema yeye Ana anakaa hapa. Tukasema ni Ana kweli? Akasema ni Ana, kwa sababu hata madereva bodaboda pale Tangibovu wamesema ni Ana. Sasa kaka bodaboda ambaye aliyekuja hapa nikamwambiaje, wewe Frank ni kweli Ana? Akaniambia eh, ni Ana. Na maana mimi nisimjue Ana. Sawa. Tukatoka hapo, mimi wengine tukapanda kwenye bajaji, wengine wakapanda kwenye pikipiki. Wale wa pikipiki waliwahi kufika. Walipofika pale wakakuta mwili ushachukuliwa na defender umepelekwa Mwananyamala. Mimi nilipofika pale na bajaji nimekuta wale watu wameshaenda Mwananyamala. Lakini sasa mimi Mwananyamala kwa muda ule sikuweza kwenda, waliniambia kwamba usiende. Walinificha wakaniambia bwana huyu mtu ni mzima. Oh, usiende we rudi nyumbani. Nikamwambia haiwezekani. Kwa nini nirudi nyumbani jamani? Niacheni niende nikamuone Ana, hata kama Ana ameumia mkono, nikamuone huo mkono alioumia. Niacheni niende. Akasema hapana, usiende. Basi kwa sababu wengi wameongea, ikabidi mimi nirudi, nikapanda bajaji nikarudi mpaka hapa nyumbani. Kufika hadi hapa nyumbani nikasema hata niende kwa mamake kule Mnara wa Voda. Nijue Ana ni kweli kagongwa na gari au Ana yuko nyumbani kwa mama yake. Fika kule namwambia mama Ana, jamani, hodi hodi hapa, hodi hodi, karibu. Vipi, mbona saa hizi mida mibaya? Nikamwambia saa hizi mida mibaya, kwanza naomba nijue Ana yupo. Wakaniambia Ana yupo, analaga kule kwa nani, kwa wenzake wote wasichana. Nikasema kweli yupo, hebu mkaniitie Ana. Huko ananiuliza kwani vipi? Nikamwambia kuna msichana amegongwa na gari, wanasema ni Ana. Nikasema, wakasema kweli ya. Kwani Ana alikuwa amevaa nguo gani jana? Akaniambia amevaa nguo nyekundu. Sasa wale waliokwenda monchwari wakapiga simu. Wakasema ulizeni Ana jana alikuwa amevaa nguo gani? Nikamwambia jana Ana alikuwa, wale wakasema amevaa nguo nyekundu. Sasa mimi nikawa naongea nao, amevaa nguo nyekundu. Ah, basi tuliomkuta huko naona sio, amevaa nguo ya jinsi. Ina nguo ya jinsi na t-shirt amevaa mikono mirefu. Wale wa nyumbani kuna wengine akasema hata sio Ana bwana, Ana hakuvaa hivyo. Basi nilipotoka pale nikamwambia basi mimi naomba namba ya Ana kwanza nimpigie. Kupiga namba ya Ana ipatikane. Nikatoka moja kwa moja nikafika mpaka hapa nyumbani.
Wewe nenda, wewe nenda.
Kufika mpaka hapa nyumbani tukashauriana na watu kwa sababu mambo alishaenda Mwananyamala na askari ndio waliopeleka Mwananyamala. Ikabidi sasa tukanani tukaenda mpaka polisi kuchukua zile karatasi, yani ruhusa kwenda kuangalia mwili kweli ni wenyewe. Fika pale mimi wakaniuliza hivi, kumuona mwanao utamjua? Nikamwambia nitamjua. Tumeingia mlani kama watu wanne. Nikiwa mimi, babake mzazi, mwanangu ambaye mtoto wa mamangu, mama, yani wa mdogo wangu, na huyu jirani yetu tumeenda naye. Wakaanza kuniuliza mimi, hebu mwangalie vizuri, huyu ni kweli mwanao? Nikamwangalia. Kamwangalia nikasema mbona simtambui? Wakanigeuzia kwa mara ya pili tena huko, hebu mwangalie vizuri. Nikamwangalia nikasema ah, mwenzangu amevimba, mimi simtambui vizuri, simuelewelewe. Babake mzazi yuko wapi? Babake mzazi yuko wapi? Babake mzazi tuambie, huyu ni mtoto wako? Akasema eh, huyu ni mtoto wangu. Madaktari akamuuliza umemtambuaje? Sasa nimemtambua miguu. Akaulizwa mtoto wa mdogo wangu wa kiume, huyu ni kweli ndugu yako? Akasema eh, ni ndugu yangu. Umemtambua kweli ndugu yako? Mpaka mimi namuuliza ni kweli umemwangalia vizuri? Mimi najua sioni, namuona lakini sielewi, sijamuelewa vizuri. Akasema ndo mwenyewe. Akaulizwa huyu mama, huyu jirani yetu hapa.
Akasema wewe mama Visa huyu ndio mwenyewe. Si uangalie mimi nimemgundulia ana huku, yani upande wa huku sasa. Nikasema haya bwana. Basi kwa sababu baba alishaweka uhakika akasema ni mtoto wake. Madokta akasema basi ushahidi ushatokea. Tukaandika maelezo yao mpaka kafikia kule. Sasa kuna moja alfajiri kupo hatujui aliko lala kutoka. Maana hata alipoondoka hapa hajamwaga mtu yote na hatujui ameenda wapi. Tunashtukia tu ajali. Ndio maana hata mama yake alishangaa na sisi wote tukashangaa.
Kumi na majira saa 11 asubuhi kuna binti alitokea maeneo ya Tegeta kuja huku nyumbani. Alikuwa sehemu ambaye watu hatuzijui. Sawa bwana. Wakati anavuka barabara kuja huku, bahati mbaya amegongwa na gari. Sawa. Watu wanamkatambua ameshagongwa na gari, lakini sasa wananchi wa kawaida walipotambua akapeleka maiti Muhimbili. Wakatambua ni mwenyewe. Wakati mimi niko nyumbani nifika hapa juu, nikaambiwa kuna msiba, nimekwenda pale kushiriki kwa msiba kama kawaida. Kwamba fungeni taa hivi na hivi na hivi na hivi. Imefika jioni, akaja mtoto mmoja ambaye yuko ndani na yule marehemu. Akasema Abdalla njoo, super njoo. Njoni. Nikamwambia super, serikali wewe nenda, mimi nabakia na wananchi huko. Super alipokuja huko ambaye mimi sikulijua ni sehemu gani, wakampata yule binti na kumleta sehemu ya tukio. Hapa kwa Mbezi hii haya mambo yapo, na wananchi hao waulize, na wananchi waulize, haya mambo yapo. Haya mambo yapo Mbezi hii, mambo yapo. Kwa shuhuda mzuri utaingia mle ndani utamwona yule binti na yupo hai.
Umekwenda pale ndani kumwangalia, je, umethibitisha ni yeye mwenyewe?
Nimeenda kumwangalia ni yeye mwenyewe. Aliondoka, alitoka kule mida saa 12 jioni jana.
Jana.
Alitoka na mwenzake akasema, mama, mimi naenda kwa bibi Gojista. Kumbe wametoka pale kwangu wakafika sehemu wakakaa, walikuwepo wanakunywa soda. Kunywa soda, sasa yule mwenzake karudi. Alivyorudi pale mida saa ngapi? Saa 4 akaingia ndani akalala. Sasa mimi najua huyu hapa si kawaida yake, akitoka kule akiaga anaenda kwa bibi, anakuja kwa bibi kweli. Kumbe kwa bibi yake huku alipotoka kule na mwenzake, kwa bibi yake huku kaja, lakini watu wamemwona mida saa 4 huku, lakini kwa bibi yake kabisa kule hajaingia ndani. Hajaingia ndani. Sasa alipotoka pale ndo inasemekana akateremka tangi bovu kule, kuteremka tangi bovu kule, kuteremka tangi bovu, ndio kuna watu saa 11 wa huku wanatoka kwenda kule kwenye mishughuli yao, wakamuona anavuka barabara huku anapepesuka. Waboda pikipiki wanamwambia, we dada usivuke, usivuke kwanza. Sasa huyu akajidai ubishi, akavuka, gari la kwanza likampushi, la pili likapita ndo likamgonga. Ilo gari lilomgonga likakimbia, ye mwenyewe akaanguka huko. Inasemekana tumbo, akapigwa tumbo hivi likapasuka na miguu nyanga nyanga. Baba moja akasema, huyu mimi namjua, ni mtoto wa bibi pale. Na mamangu mimi anafahamika kwa bibi, kote kwa bibi. Toka kwa bibi. Sasa alipotoka kule, msichana mmoja hivi, msichana mmoja na mbaba wakaja pa nyumbani alfajiri saa 11. Wakaja kusema pale, jamani, odi odi, kuna nani si mjukuu wako bibi? Mida saa 11 anatoka kule, anavuka barabara, kagongwa. Amegongwa pale tumbo nyanga nyanga, miguu ndo haifanyi kazi kabisa, nyanga nyanga miguu. Kwa hiyo yupo Mwananyamala, ameshapelekwa Mwananyamala. Dadangu mimi sasa Mama Visa anaitwa. Katoka na ndugu wengine wakaenda kushuhudia huko Mwananyamala.
Kilichotokea leo ndo kama hivi mnavyoviona. Maana nilikuwa mimi ni kama ni mtu ambaye nipo kama ni raia, ila huwa sipendi kujionyesha kama mimi nafanya kazi hizi.
Ndio.
Ila kitendo kilichotokea leo Maana mimi sikukielewa. Na nilijua. Nikasema jamani hapa hamna msiba. Lakini ndo kama hivi imetokea. Nashukuru Mungu mmemuona na yupo, na leo ikiwezekana isifike hata asubuhi tupate kuondoka. Ipatikane pesa kidogo tuondoke. Tuweze kuondoka naye ili mada hamna mtu ambaye anaweza kuvumilia haya aliyoyaona kama ameyafanya hapa. Maana watajua cha kufanya wanachofanya. Unaelewa? Bora kutoa ubaya asilale hapa. Tuondoke naye, niondoke naye mimi asubuhi. Tuondoke twende tukamalizie shughuli yake, asionekane awe msafi.
Labda unaweza ukatuambia wewe uligundua issue hii kwamba hakuna msiba mpaka ukaenda kutoa kauli kwamba hakuna msiba, uligundua nini?
Kifupi kwamba jana nilitoka usiku mida saa 4 tulikuwa tunatembea. Tumerudi, tulikuwa tunatoka Rainbow tunarudi hivi. Sasa ile kurudi ghafla kila mtu akapotezeana, yani kwamba tukaenda kulala kila mtu. Mara nikasikia kwamba asubuhi naamka, ni kwa sababu nilichelewa kuamka, niliamka saa 6. Nikaambiwa kuna msiba. Nikasema a, msiba nani? Akaniambia kuna msiba wa nani? Ana. Nikatoka nikasema haiwezekani kuna msiba wa Ana. Nikawa nimechanganyikiwa, nikasema hapa sielewi, yani siwezi kuamini chochote. Nikatoka nikapiga simu kwa babu yangu mimi. Nikaeleza, maana kuna kazi ambayo nilifanya nyingine licha ya huyu. Nilifanya kazi ya mzee ambaye alikuwa anapenda kuwarawiti watu usiku. Na mpaka leo hayupo. Hajaonekana mpaka leo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajitokeza na vinatokea.
Huyo mzee alifanya pia mambo haya katika mji huu.
Wapo wengi. Na kila, ila sitaki kuongea mengi sana maana nisije nikaonekana mbaya. Ila mimi nafanya ambacho nimetumwa. Anayenihisi kwa ubaya, nihisi kwa ubaya, ila Mungu ndo anayejua. Ni hivyo tu.
Akwambiaje? Mimi mwenyewe nimeingia monchwari kwa macho yangu mawili haya hapa.
Mm.
Nikamwona huyu Ana.
Mm.
Yeye alivaa jinzi imekatakata mistari hivi na blausi nyeusi
Mm. Mm.
na nywele sio za nani hii,
Mm. Lakini sura ya kwake.
sura ya kwake, ila hapa alikuwa amekatwa hapa alikuwa amekatwa huyu
Mm.
na meno yake alikuwa anaonekana.
Kwa hiyo huyu unavyomuona unamuelewa?
Sasa mimi si mdogo wangu, mimi si mdogo wangu.
Unamjua, lakini kwa hiyo yule na huyu yupi mdogo wako hasa?
Nakwambiaje? Kofi
Copyright na huyo.
yule kule alikuwa amevimba sura. Manguo mwenyewe kumuelewa. Sababu alipokuwepo kule sura ilikuwa imeumuka hivi.
Lakini ulivyomuona ukasema.
Ni yeye.
Yaani wakati wa tukio mimi nilikuwa nimetoka kazini ya Spirit. Kwa sababu nilikuwa na kazi, nilikuwa na show ya Dully Sykes.
Mm.
Kwa wakati wananirudisha nyumbani, nilikuwa kuna mtu anaitwa D pamoja kuna mtu mmoja ambaye amemfanyia interview, watu wa nadhani wa East Africa ndio wamemfanyia.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na D pamoja na Kiki. Umeelewa?
Mm.
Wao ndio walikuwa wanarudisha nyumbani. Kwa hiyo walikuwa wamenipitilizisha, nilikuwa natakiwa nishuke Tangibovu.
Mm.
Lakini wakati tunapita tulikuta ajali. Na ajali hiyo imetokea sisi tukiwa nyuma kabisa. Ajali ya mwanamke, lakini sasa sikujua mwanamke huyo ni nani.
Mm.
Na huyo mwanamke ambaye nimemshuhudia mimi kwa macho yangu mimi, amevaa nguo ambayo ni ya juu ya mburu, afu na kama wanaita skin tight kile kina mabaka mabaka kama chekundu.
Mm.
Na sikujua jina lake. Lakini baadaye mwisho wa siku mimi nimetoka nimemaliza na kuja huku, kuna watu wananiambia kwamba yule dada aliyepata ajali amefariki ni mtu ambaye jirani yako anaitwa nani, Ana.
Mm.
Na nikasema jamii sijui, lakini niliokuta mimi nimekuta ajali imetokea, lakini mwisho wa siku nakuja kuambiwa kwamba huyo mtu kafufuka. Umeona? Na mimi mtu nakuja kumwangalia ni yeye ambaye nimeona nguo ambayo alikuwa amezivaa na jana nimeziona.
Ilikuwa majira gani unasema?
Ni kama mida kama saa 11 hivi, saa 10 saa 11 alfajiri.
Ya alfajiri. Okay, asante. Jina umesema nani?
Naitwa Sam.
Asante.